Licha ya uwepo wa viwanda vya uzalishaji wa bidhaa mbalimbali hapa nchini, imebainika kuwa bado jamii zinazozunguka viwanda hivyo hazijanufaika moja kwa moja na uwepo wake kutokana na kushindwa kuzalisha mali ghafi inayokidhi matakwa ya viwanda. Projestus Binamungu anaripoti.
Kiangazi, wakati mgumu zaidi wa maisha kwa mfugaji na mkulima, wachungaji wa mifugo wenyewe wakiendelea kukabiliana na hali hii. Kwa kawaida mifugo nayo huingia maisha mapya, kula kidogo, kuishi kwingi. Wafugaji wa ng'ombe wilayani Magu huenda wakawa wasimulizi wazuri, kwani mifugo yao kukosa soko katika kiwanda cha nyama cha Alpha Choice kilicho katika kijiji cha Bugabo wilayani humo imekuwa fundisho kwao. Ni kiwanda chenye uwezo wa kusindika tani 20 za nyama kwa siku, lakini ukosefu wa mifugo inayokidhi matakwa ya kiwanda hicho ni changamoto. Ng'ombe anahitajika kiwandani hapa ni mwenye uzito kuanzia kilo 150, hatua ambayo ni ndoto kwa baadhi ya wafugaji wa ng'ombe wilayani humo.
Kwa sababu ng'ombe ni ndogo tu, watu wa huku kwani wana ng'ombe nyingi za kuuza humu. Yaani hiki kiwanda kinahitajika ng'ombe nyingi hasa.
Wafugaji mara kadhaa hufika kiwandani hapa kupata maarifa mapya ya ufugaji wa kisasa ili kuendana na matakwa ya soko.
Ng'ombe atuwaletei nani kama chakula kinachofaa kurutubisha ng'ombe, kuirutubisha ng'ombe kusudi iwe na rutuba, iwe nene, iwe laini. Sisi uchungaji wetu ni waholela.
Tunakuja hapa kujifunza ufugaji wa kisasa ukilinganisha na ufugaji wetu wa ng'ombe wa zamani. Wanakuwa kwa utaratibu sana.
Mkurugenzi wa kiwanda hicho anasema tatizo linatokana na wafugaji kutotambua kuwa mifugo ni chanzo cha mapato.
And we also offered them, and we are still
Huwa tunawawezesha na tuko tayari kuendelea kuwawezesha namna ya ufugaji wa kisasa, na tunawahimiza wajiunge kwenye vikundi vya ufugaji. Tuwape mbegu bora ya ng'ombe wa kisasa wazalishe. Sisi tuko tayari kuwanunua tena kutoka kwao.
we have ready market for them to buy it.
Wakazi wa kijiji cha Kiboko waliamini mradi huo ungekuwa mkombozi wa maisha haya duni, lakini bado haijawa hivyo.
Kuwepo kwa kiwanda hiki na wafugaji wa kijiji hiki cha Bugabo, kwanza kabisa bado wanafuga kizamani, hawana elimu ya kutosha juu ya ufugaji wao. Ndio maana unakuta ng'ombe wamekonda, hawafikishi kilo 150 na kuendelea, hadi inafikia hatua wafanyabiashara wa ng'ombe wanafata mikoa Kagera pamoja na Musoma kwa kutafuta wale ng'ombe ambao wanahitajika walionenepa.
Waziri wa Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi Dr. Titus Kamani anaamini uwepo wa changamoto hiyo umechangiwa kwa kiasi kikubwa na mila, desturi na tamaduni za jamii ya wafugaji.
Na wao ufugaji wao walikuwa hawafugi kama biashara, lakini kama akiba, kama heshima katika jamii kwamba na kundi kubwa la mifugo. Sasa kwa hiyo walikuwa hawajali sana habari ya ubora wa yule ng'ombe, walikuwa wanajali zaidi idadi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto muhimu katika dunia ya sasa. Huwezi ukaendelea kuwa na makundi ya namna hiyo ambayo hayajengi tija katika jamii, katika mfugaji mwenyewe, lakini hata katika taifa, kwa sababu mifugo inapokaa kwanza inatumia ardhi.
Hakika kufa kufana. Changamoto ufugaji bora kwa wakazi wa wilaya ya Magu inageuka fursa kwa wakazi wa mikoa ya Kagera na Mara wenye mifugo inayodaiwa kukidhi matakwa ya soko la sasa. Projestus Binamungu, Star TV, Magu, Mwanza.